Nyanyua kinywa chako mwambie Bwana. Sema naye, yuko mahali hapa. Nyanyua kinywa chako.
Wewe ni imba, hakuna mwingine wala hatatokea mwingine. Ni wewe Bwana, ni wewe uliye juu ya kiti cha enzi. Wewe ni mtakatifu. Imba, hakuna mwingine wala hatatokea mwingine ila wewe uliye juu ya kiti cha enzi. Wewe ni mtakatifu. Fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Hakuna mwingine kama yeye. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mpazie Bwana sauti za shukurani. Mwambie hakuna mwingine kama wewe. Hey, wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu peke yako na wala hakuna mfano wako.
Hallelujah.
Hakuna mwingine wala atatokea Mungu mwingine ila wewe uliye juu ya kiti cha enzi. Wewe ni mtakatifu. Hallelujah.
Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu ambao kila mmoja moyo wake unatamani kusikia kutoka kwako. Neema yako Bwana iwe katikati yetu. Sema nasi kwa sababu unaijua nafsi ya kila mmoja ambayo umeichunguza kutoka na kuingia. Sante kwa ajili ya wazo la asubuhi ya leo ambalo unakwenda kuliachilia kwa ajili yetu. Tukuzwe Mungu wetu kwa sababu wewe hutuwazia mawazo mema kila siku. Asante kwa ajili ya Roho wako ambaye yuko katikati yetu. Tuko tayari kufundishwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu wote tuseme amen. Tunaendelea na ule ujumbe wetu, namna ya kuishinda vita ya ndani. Namna ya kuishinda vita ya ndani. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 55. Zaburi sura ya 55. Nitasoma mistari michache kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Nataka niseme kwamba nafsi ya mtu au mtu wa ndani, hali ya ndani ya mtu inaweza kuinuka na ikainua vita, na hata kama hakuna pepo wala hamna shetani lolote. Kuna watu wanapigana na nafsi zao tu, hamna cha pepo, ila vita iko ndani na inamtafuna, inamsaga. Hata ukikemea ukuti kuna pepo, hamna jini. Vita tu iko ndani ya mtu.
Kwa hiyo hapa, hebu tuangalie maandiko haya kwenye Zaburi ya 55 mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema, moyo wangu unaumia ndani yangu, na baada ya kuumia ndani yangu, anasema hofu za mauti zimeniangukia, hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe. Na watu wanasema kwamba mimi natamani tu nikimbie nipotee kusikojulikana. Sasa kama hujui unakokwenda na wewe unaenda wapi, kusikojulikana ni wapi, na nani ambaye hakujui huko, lakini unakwenda huko kufanya nini? Kusikojulikana unakwenda kufanya nini? Kuna faida gani? Mwingine anasema nasikia tu ningekimbia, hata nikatupa nguo nikakimbia. Mwingine anasema ndani yangu nasikia kupiga tu kelele. Hujawahi? Kuna watu wamesikia hiyo hali. Hebu punga mkono kama umewahi kusikia hiyo kitu. Ukinidanganya mimi umejidanganya mwenyewe. Hebu fanya hiyo. Umesikia hiyo kitu? Ah, si umeona? Ah, unasikia. Sasa unajua sio kwamba una pepo. Una vita ya ndani. Kwa sababu vita ya ndani huwa inasababishwa na mambo ambayo akili yako haiwezi kukusaidia kuyamaliza. Nguvu zako haziwezi kukusaidia zikamaliza. Lakini pia nikiangalia pia humuoni mtu mwingine anayeweza kukusaidia. Lakini pia huoni nafuu, kila siku kinaongezeka kingine hadi kingine. Na ukiomba ndio inazidi. Hapo ndo mbaya zaidi. Sio kitu cha ajabu. Israeli walipokaribia kuondoka Misri, Farao aliongeza mizigo na mateso. Ukiona una vita ambayo unakabiliana nao, umeingia rohoni na unaomba kabisa na uko vizuri na Mungu, alafu nakuta vita inainuka inakuwa kali kuliko mwanzo, kabla hujaanza kuomba ujue ushindi umekaribia. Haleluya. Anasema hivi mstari ule wa 7, ningekwenda zangu mbali. Alafu anasema ningetua jangwani. Unajua maana yake? Yaani mahali ambapo mtu yoyote, hakuna mtu yoyote. Mahali ambapo mtu yoyote hatajua, ni jangwani. Sasa ufikiria mawazo ya huyu mtu ambaye alipokuwa anakaa na watu, mahali hapo kulikuwa na maji, kulikuwa na watu, alikuwa anakula chakula, lakini anatamani akakae jangwani, mahali ambako hakuna kivuli, hakuna mti, hakuna maji. Lakini nafsi ile vita imekuwa kali, angetamani angekuwa na mbawa angeruka, halafu akifika jangwani anakwenda kutua mahali ambako hakuna mwanadamu mwingine. Vita ya ndani inaweza kuua mtu hata kama shetani hayupo. Mithali sura ya 25, Mithali 25 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Ndio maana nikasema mtu aliyeshindwa vita ya ndani ni rahisi kushambuliwa na mapepo.
Yaani kadiri ambavyo unalemewa ndani na ikakushinda ukaanza kufikiri kwenda mbali, kama ndugu yetu anasema niende jangwani, unasikia kukimbia. Kipindi hicho ambacho sasa unawaza mawazo haya, ni wakati mzuri wa mapepo kukupagaa, kukushambulia. Na ni wakati rahisi mashetani kukuletea magonjwa. Ni rahisi mashetani kuingilia moyo wako na kuwa na pressure, kuwa na kisukari, kuwa na kipanda uso cha kichwa. Hatukipima hakuna malaria. Haleluya. Anasema ni kwa sababu asiyetawala utu wake wa ndani, hali yake ya ndani, ni mfano wa mji uliobomolewa, usio na ukuta, yani usio na fence. Hello? Ni kama nyumba ambayo haijazungushiwa fence, alafu sasa na ukuta wake umebomolewa. Mjusi ataingia, mende wataingia, jongoo wataingia, popo ndo usiseme, bundi ndio watalilia hapo kwenye dirisha. Kwa mtu kama huyu, mtu wa namna hiyo, wa design hiyo, mtu mwenye hali hiyo ndani, shetani kwanza huwa hawekezi nguvu nyingi kwa huyo mtu. Huwa hawekezi nguvu nyingi, yani hapati shida na mtu wa namna hiyo. Hafikirii sana juu ya nini nimfanyie huyu, kwa sababu ni kama nyumba isiyokuwa na fence, halafu kuta umebomoka. Hata kama umefunga mlango ni kazi bure. Nakumbuka habari za Ayubu. Ilifika mahali fulani, Ayubu sura ya 7, kama unasoma Biblia vizuri, alisema maneno haya: nafsi yangu inatamani kufa badala ya kuishi. Si unaona Ayubu ni mkamilifu, lakini ilifika mahali fulani mke wake akasema, si ukamkufuru Mungu tu ukafe. Alikuwa ameshindwa. Alafu wafanyakazi wake, ukisoma umetulia, utagundua walikuwa wakimtuma niletee maji, wanacheka. Mfanyakazi ambaye ni mwajiri unamlipa, wanacheka. Au akikuletea anamleta huko, ameangalia pembeni kwa sababu kuna harufu. Kafika mahali fulani akasema, nafsi yangu inatamani kufa badala ya kuishi, kunyongwa badala ya kuwa hai. Kwa nini? Unajua, aliona anaumwa, hakuna msaada. Rafiki zake nao wakija wanamwambia una madhambi tu, wewe unatumikia adhabu kwa ajili ya uovu wako. Wengine wanasema kwamba wewe ulijifanya ni mtakatifu kuliko Mungu. Wengine wanasema unajua, inawezekana ulipofanikiwa umewanda. Wakamshambulia. Mke wake anasema kamkufuru Mungu ukafe. Maana yake Ayubu aliona hata kwa mke wake hana thamani. Watoto wangemfariji hawapo, wote wamekufa. Hapo nisemapo kitanda changu kitanitunza, moyo wa moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Anasema ndipo unitishapo kwa ndoto. Yaani akisema usiku umeisha na kwenda kulala, labda apate faraja, wale wanaomshambulia kwa maneno asiwasikie. Anasema huko kwenye usingizi anakutana na ndoto za kutisha. Amebebwa kwenye majeneza, natumbukia kwenye mashimo, nafukuzwa na wanyama. Huko nako kuna vita. Naona majoka yanataka kummeza. Anaona watu wanamfuatilia na mapanga, wanamfukuza, wameshika sime. Anaota wanyama wakali wanamtafuta. Sema huko nako umenitisha kwa ndoto. Sasa unajua, ngoja nikufundishe kitu. Nafsi yako ikiwa na vita, zitakuja ndoto zinazofanana na kile kinachoendelea ndani yako. Anasema ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya.
Na ukifuatilia vizuri, ukisoma Ayubu, ilifika mahali fulani Biblia inasema akailaani siku aliyozaliwa. Nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Ninadhoofika, sitaishi siku zote. Usinisumbue, kwani siku zangu ni uvuvio. Hebu ngoja niseme hivi. Vita ya ndani ni kikwazo cha ibada ya mtu kwa Mungu wake. Wenye vita vya ndani huwa hawafurahii ibada. Ndio maana unaweza kukuta kanisani wengine tunaweza tukaluka tukacheza tukamfurahia Mungu, mwingine anashangaa, wanacheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikufundishe kitu hiki, dunia ndivyo ilivyo. Tunatofautiana tu. Kitu kilichojaa ndani ndicho ambacho kitakusisimua. Huwezi kusisimuliwa na kitu ambacho hakijashika moyo, si ndio watu wazee wangu? Ngoja nikufundishe kitu. Tunaweza tukabaki wawili kwenye television, alafu watu wanacheza mpira. Kuna mwingine goli likiingia anaacha na kiti anasimama. Mwingine unashangaa hivi huyu ana matatizo gani? Unaona? Unaanza unashangaa. Kilichoshika moyo ndicho kitakacho kusisimua. Sasa unajua vita ya ndani huwa inapigana na ibada ya mtu. Ukiona huna furaha ya ibada, ibada kwako ni kitu cha ziada, ibada kwako ni kitu cha kuhamasishwa na watu wengine, jua una vita ya ndani. Kuna mpaka umewekewa, kuna ukuta umejengewa kwenye utu wako wa ndani. Unajua kwa nini? Biblia inasema, na tunaimba, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Sasa ungesema unafurahia nini? Unafurahia eti twende nyumbani kwa Bwana, hakuna hata pesa. Una vita. Hakuna vita ya ndani inayoweza kumwacha mtu salama isimtenge na uso wa Mungu. Hamna. Lazima udhamirie, ukusudie kushinda vita ya ndani kuliko vita nyingine yoyote. Mtu ambaye ana vita ya ndani hawezi kufanya mambo haya yafuatayo, mambo muhimu yafuatayo kuhusu ibada. Jambo la kwanza, nimesema vita ya ndani ni kikwazo cha ibada ya mtu kwa Mungu wake. Sasa kuna mambo muhimu ambayo kwenye ibada lazima uyafanye, lakini ukiwa na vita ya ndani hayo mambo huwezi kuyafanya. Na kwa sababu huwezi kufanya hayo, huwezi kuabudu ibada katika roho na kweli. Jambo la kwanza, huwezi kumsifu Mungu. Huwezi kumsifu Mungu. Huwezi kumsifu Mungu. Sasa wale ambao wanashindwa kumsifu Mungu naona wananikazia macho kweli. Sina kufundisha utoke hapo. Nakufundisha hivi, nikikufundisha nakupa mbinu za kushinda. Lakini sio tu kukupa mbinu za kushinda, ninakutengenezea ufahamu ujijue una tatizo gani. Bila kujua ugonjwa huwezi kutafuta tiba. Na ukienda kwa daktari atakupeleka kwenye vipimo, ahakikishe, athibitishe, ajiridhishe kwamba wewe unaumwa nini. Maana kuna bakteria, kuna viruses, kuna parasite na whatever. Sasa nini kimesababisha hapo? Na ndivyo tulivyo nyumbani kwa Mungu. Nyumbani kwa Mungu x-ray ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siji echo ni neno la Mungu. Ultrasound ni neno la Mungu. Ndio maana ukija hapa mimi nakufundisha tu, sina kazi nyingine. Lazima nikufundishe tu mpaka taondoka duniani, nikufundishe.
Kwa sababu ninajua mafundisho na neno la Mungu lina uzima ndani yake, haliwezi kukuacha kama ulivyo. Utakwenda kwenye makanisa mengine, mahubiri yao makubwa ni sadaka tu. Sadaka tu. Mimi najua kama mtu ni mgonjwa ndani, hata kumwambia toe hawezi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usifikiri mimi nikikuona hapa kwenye mawazo yangu nawaza kwamba umeleta sadaka. No. Mawazo yangu yangefurahi yakikuona kwamba umekuja kufanya ibada, umekuja kuabudu. Kwa sababu hapa ni mahali pa kuzihudhurisha nafsi zetu mbele za Mungu. Hello. Uko hapa? Uko hapa? Mwangalie mwenzako kama yupo. Uso utakushuhudia tu kwamba yupo au hayupo. Si kila mwili ulioko hapa na huyo mwenye mwili yuko hapa. Hello. Sikiliza vizuri. Jambo la kwanza, hawezi kumsifu Mungu. Lakini jambo la pili, hawezi kusoma neno la Mungu. Hata kama atafundishwa, hataelewa. Wakati mwingine anaweza akaelewa dakika chache akasahau. Vita ya ndani hairuhusu neno la Mungu likae. Hairuhusu. Unajua, ngoja nikwambie, mtu aliye na vita ya ndani anaweza kusikiliza neno hapa, lakini unajua wakati anasikiliza neno la Mungu, huku ndani pia kuna mahubiri mengine. Unajua akitoka hapa mahubiri yale ya ndani yanamkamatia pale mlangoni, yanafuta kile ambacho amepokea ndani. Wewe muulize, sikiliza, leo nisimame pale, labda kwa sababu nimesema watu wameshtuka, ngoja wiki nyingine. Simame pale nje niwaambie, ndugu, tumejifunza nini leo? Tulianza na mstari gani? So, ilikuwa Zaburi. Kwa Zaburi, ila nimesahau sura ya ile Zaburi na ule mstari. Hapo? Yaani ametoka hapa pale. Kwa nini unajua? Si kwamba ampendi Mungu, ana vita iko ndani inamtafuna. Kwa hiyo inaondoa lile lengo la ibada kwamba ameenda kanisani, ameenda kufanya nini, vile vinaondolewa. Luka sura ya 8, ngoja tusome kidogo hapa. Ngoja tusome Luka sura ya 8. Mstari michache tu, mstari kuanzia 11 mpaka 13. Biblia inasema hivi, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, na nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Yaani wote wanakuja ibadani na kupokea neno, lakini wengine linakaa, wengine halikai. Jambo lingine ambalo linaweza kutokea, mtu aliye na vita ya ndani, yaani mtu wa namna hiyo hawezi kuomba, na hata kama atataka kuomba, mawazo yake hayawezi kutulia katika maombi. Hata naomba, kuna wazo lingine linakuja, linapoteza mwelekeo, linamnyang'anya zile prayer point. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna kituko fulani ilikuwa mwaka 98. Nimeenda kijijini, na wakati huo kulikuwa na uamsho, kuna vijana wenzangu tulikuwa tumeokoka. Mimi natoka mjini naenda kule, nikakuta vijana wenzangu wengine ambao tulisoma nao tukacheza nao wameokoka kama wanne.
Tukaenda kwenye mlima fulani, tukaingia kwenye maombi siku ya kwanza kule mlimani, tukarudi jioni. Tukaenda tena siku ya pili mapema. Sasa siku ya tatu tumepanga maombi, tumeorodhesha tunaombea nini, kwa sababu Mungu alikuwa ametuambia miaka ile kwamba maeneo ya kule kwetu kutakuja kuchimbwa dhahabu. Mungu alikuwa amesema na mimi, na ni kweli wanachimba. Basi nikamwambia wenzangu, hapa Mungu akaniambia kwamba watakuja kuchimba dhahabu, zipo dhahabu kwenye ile eneo letu. Ingawa Mungu alisema sasa wenyeji hatutafaidika na hiyo dhahabu, tuombe. Siku ya tatu ile tunaomba tukiwa mduara hivi. Sasa tukamsikia mwenzetu anasema, we umbwa usichukue chakula chetu, we umbwa usichukue chakula chetu. Kumbe yani wakati anaomba eti anaonaje? Anaona eti kumetengwa chakula, alafu mbwa anakuja kufanya nini? Anakuja kuchukua ile sahani ya kile chakula. Sasa sisi tukasema, we unaomba nini? Yani mimi mawazo yalitoka tu nikajikuta eti kama mbwa yuko hapa ana njaa. Wala hayakuwa maono. Akili yake si tunaomba, yeye anawaza, jamani situmalize haraka tukale. Baadaye akasema, mimi nafikiri tuende tu nyumbani tukale au ndani. Ukishindwa vita ya ndani huwezi kuomba. Huwezi kuomba. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anapita mahali pagumu, unamwambia tuombe, hawezi. Ni kweli unaweza kushindwa kuomba kwa sababu ya ulivyobanwa, lakini kuna hali ambayo kama ndani kuna uzima, neno la Mungu lipo lina ambalo linatengeneza ushindi ndani yako, hautalemewa uondoke kwenye kusudi lililokufanya upige magoti pale. Lakini kama vita yako ya ndani imekuwa na nguvu kuliko uwezo wako, itakutoa. Kuna kwenye Ufunuo Biblia inasema kuna watu ambao mvua ya moto ilipowashukia wakanyanyua vinywa vyao kumtukana Mungu badala ya kuomba rehema. Anasema okay, hiyo tu, hawawezi kuomba, lakini pia hawawezi kukaa na neno la Mungu. Na kitu kingine, mambo muhimu ambayo tunapaswa kuyafanya kwenye ibada, ambayo nimesema ni kikwazo cha ibada. Mtu aliye na vita ya ndani pia ni ngumu kumtolea Mungu sadaka. Ni watu wanaoteseka sana kwenye hilo eneo la sadaka. Watu ambao wana vita ya ndani kwao ni kazi sana, kazi sana. Unajua kwa nini? Akitaka kusema anatoa, anasikia asema unatoaje? Shida ni nyingi hapa, unajua una mahitaji mengi, unatoa, unajua hata hazitoshi kwenye matatizo yako. Yani, shetani hawezi kuruhusu uwaze kwamba hata hizi nisipotoa kwa Mungu haziwezi kumaliza matatizo. Hairuhusu, kwa sababu ile vita ya ndani inaangalia mazingira, inasema sauti kupitia mazingira, sauti ya hali ya mtu inakwenda kule ndani. Usitoe, unajua ukitoa itakuwa hivi. Unajua kesho, unajua. Mimi nilipita kwenye hiyo vita muda fulani miaka ya nyuma, nilipata shida sana, lakini Mungu akaja kuniponya. Lakini baada ya maombi makali sana na nilivyochochea kumpenda Mungu, sauti kaanza kusema, vyote ulivyo navyo umeazimwa ni vya kwangu. Ukizuia unanifanya nisikuongezee. Usiporudisha kwangu ninajua huna shukrani juu ya matendo makuu ninayokutendea. Nilipona kwa njia hiyo, lakini ilikuwa ni ngumu sana, sababu niliokoka nikiwa kwenye dhiki kubwa sana. Niliokoka nikiwa kwenye shida kubwa sana. Nilikuwa ninakula ugali na biringanya ya kuchoma. Nachoma biringanya, naweka pilipili na chumvi, na kuchukua ugali na kula.
Wakati mwingine unachukua wale samaki wakavu unamnyunyizia limao huku na huku, naweka na kachumvi, unachoma kidogo, alafu naweka kaugali hapo, nakula nalala. Maana nilivyookoka tu shetani akanishambulia, akaninyang'anya kila kitu. Kwa nilipita kwenye shida hiyo. Sasa nikawa ninaona kwamba kila ninachopata ni kidogo. Sasa hakiwezi kumaliza matatizo yangu. Sasa tena nitoe. Alafu naona nikitoa labda wachungaji wanakula tu. Yaani vita ya ndani. Sasa Mungu akaniambia, humtolei mchungaji wako, unatoa kwa ajili yangu na upima moyo wako. Akaniambia hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo, na utaka moyo wako, sio sadaka, na utaka moyo wako. Lakini ilikuwa sio rahisi sana. Na inawezekana kuna watu hapa wana shida hiyo kubwa sana. Lakini hiyo ni ukuta. Shetani anajua akifanya hivyo anatengeneza nini kwako. Kwa hiyo huwa wana shida kwenye eneo. Mwanzo sura ya 4, ngoja nikuonyeshe watu wawili, familia ya Adamu. Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Sasa unajua watu huwa hawaelewi. Mungu alipomuumba Adamu, Biblia inasema kwamba alimuumba ili ailime nini? Ardhi. Kwa hiyo ina maana Kaini alikuwa kwenye position nzuri ambayo neno la Mungu lilikuwa limethibitika katika hicho alichokuwa anakifanya. Adamu aliumbwa ili ailime ardhi, aitunze bustani ya Eden. Hawa wanyama wa porini na wa kufugwa walikuwa ni chakula, walikuwa ni kwa ajili ya chakula, lakini kazi ilikuwa ni kuilima nini? Ardhi. Wala Adamu hakuambiwa akachunge mbuzi wala kondoo, no, ilikuwa ni kulima ardhi. Kwa hiyo Kaini alipewa nafasi inayothibitika kwa neno la Mungu ili kulitimiza kusudi la Mungu. Habili akawa yeye mfugaji. Haleluya. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Sikiliza vizuri. Kaini alileta mazao, lakini tunamuona Habili. Biblia inasema kwamba alimpeleka wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake. Maana yake nini? Maana yake ni hii: Kaini hakupeleka malimbuko. Sasa unajua Habili amepeleka wazaliwa wa kwanza. Tafsiri yake ni nini? Amemtanguliza Mungu kwenye mambo yake. Hajatanguliza wanyama, hajatanguliza wale mbuzi na kondoo, amemtanguliza Mungu. Anasema kapeleka wazaliwa wa kwanza. Ilipofika wakati wa sadaka, akapeleka wanyama walionona. Sikiliza hapa. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Sasa hapa haitafsiri, Biblia haisemi Kaini kwa nini hakukubaliwa na Mungu. Sababu kubwa ni hii, haifafanui utoaji wake wa sadaka alivyokuwa natoa. Lakini ninajua kwamba Kaini alikuwa na shida kwenye eneo la ibada na hasa kwenye sadaka. Inawezekana matikiti alipeleka yaliyotobolewa na wanyama yenye makovu. Inawezekana mahindi alikuwa anapeleka yale ambayo yameliwa na ndege, alafu imebaki labda punje chache huku na anapeleka kwenye chombo cha sadaka, au amebakiza yale ambayo ameweka akiba yametobolewa na wadudu, ndio anachukua gunia hilo anapeleka sadaka kwa Mungu. Biblia inasema hakumtakabari Mungu, hakumtakabari yeye wala sadaka yake.
Sasa tunaanza kuona hawa watu wawili, mmoja amenyoka kwenye ibada yake, eneo la sadaka hana shida yoyote, lakini kaka akija kwenye eneo la sadaka moyo umejikunja, hafurahii hicho kitu. Kama ambavyo wewe sasa nimeanza kugusa hilo, hufurahi tena kama mwanzo. Una shida, lazima upone, lazima uvuke hapo. Ukishavuka hapo utaona utukufu wa Mungu mwingine, sio huo ulio nao. Kuna kitu umefichwa na huwezi kukaa ukakijua na kukiona ikiwa eneo hilo huvuki. Huwezi kujua. Huwezi kujua siri. Na mimi niliposhinda hiyo vita ndio maisha yangu yakabadilika. Nakumbuka ilianza kutokea. Nakumbuka jambo la kwanza tukiwa pale chini, mama mmoja Mungu akasema naye, ameuza korosho zake kule Mtwara na wala hanijui na mimi simfahamu. Mungu akasema kuna kamtu kanaitwa Rafael, peleka. Nilikuwa kamtu jamani, usifikiri naigiza kusema hivi. Akaambiwa peleka hiyo sadaka. Ameuza korosho, anatoa fungu la 10 milioni 7. Na wakati huo pale jengo lile pale chini tumefika kwenye ukuta, tumejenga ukuta, hatujafunga renta. Tunatakiwa nondo, simenti, tunatakiwa na mabati. Alafu nasikia Mungu ananiambia, mimi nakaa kwenye nyumba ya udongo kadongo, na mimi nimejenga mwenyewe, nikakandika mwenyewe, nikatafuta waya za matairi, nikachoma matairi, nikafunga kanyumba kangu. Wakati mwingine mvua ikipiga, watu wakiniona kule ndani wakisema shalom, nasema ulinionaje niko kwenye nyumba? Unasikia? Nahitaji kujenga, nahitaji kiwanja, nahitaji. Lakini nasikia Mungu ananiambia hizo ni za kwanza wewe kuzipata kati ya hela nyingi ambazo utazipata, hizo za kwako za kwanza ni za kwangu. Peleka kanisani. Nikachukua ile hela, nikasema kwa China ni Mungu kweli au Mungu ni Mungu kweli? Nasema ni mimi nasema. Mungu yupi? Nasema, niko ambaye niko. Nipeleke zote zote. Nikachukua ile, ilikuwa cheki halafu nikaiangalia. Nikamuita mchungaji Jeni yule wa Kiera, dadangu yule. Nikamwambia dada Jeni, chukueni hii cheki. Kuna mtu kaniletea, lakini nimesikia sio za kwangu. Jengeni mmalizie jengo lile. Nikawapa. Nilipowapa tu, nimekaa mwezi mmoja, nikapata 13,000, nikanunua kiwanja kingine. Nikakaa. Kuna mzee mmoja alipoona nimenunua kile kiwanja akaniambia, mwanangu njoo, nitakupa mabati, jenge nyumba yako. Mabati alikuwa amefumua banda lake la kuku, akasema yako hapa yanakufaa. Nisema yani mimi kwangu ni mapya haya, tatafuta rami nitaziba. Nikaanza. Haleluya. Sasa unajua nilipoanza kujenga sasa, ikatokea kwamba nikiwa pale, hiyo nyumba naijua mzee Mongi huyo na mke wake. Nikiwa pale, uko pale unakuta mtu kaleta toroli la simenti, asema amesema tusikwambie wewe ni nani. Nikajenga. Lakini ilikuwa sio rahisi huko mwanzo. Na inawezekana umesikia Mungu akisema na wewe mara nyingi juu ya hilo eneo. Uko tayari kumsikiliza Mungu kwenye eneo lingine, lakini asiguse hapo. Akigusa hapo unasema wewe ni Mungu kweli au shetani? Sio shetani, ni Mungu. Ni kanuni za ibada. Sasa sikiliza, Kaini, Biblia inasema kwamba Mungu akamkataa yeye na sadaka yake. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Mtu aliye na vita moyoni, mambo yasipokwenda vizuri, huwa anafikiri mtu mwingine ndiyo sababu. Akajua sasa sababu ni Kaini na Habili. Lakini Habili amefanya nini? Habili hajachukua mahindi yako na mpunga wako akapeleka sadaka. Alichukua kondoo wake na mbuzi wake walionona akapeleka kwa Mungu. Amebarikiwa kutokana na ukamilifu wake kwa Mungu. Na akitaka chakula anapeleka mifugo, anakwenda kununua kwa kaka yake, chukua mbuzi wangu nipe mahindi. Kama alikuwa hana, mimi sijui, haizungumzi. Haleluya. Lakini akaona kama Habili ndiyo tatizo, vita ikawemo ndani yake, na Mungu akaiona. Asema kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Sikiliza nikufundishe. Nilisema hivi, vita ya ndani wakati mwingine hata pepo linakuwa halipo. Umeona hili andiko, anasema dhambi iko wapi? Mlangoni. Maana haijakuingia, lakini ipo mlangoni, inakutamani, imeanza vita ya ndani. Sasa unajua Ibilisi anakwenda kumalizia, shinda. Mungu anamwambia shinda. Hasemi Mungu nitakushindia. Vita ya ndani, ushindi hauwezi kutoka kwa Mungu. Mungu atakusaidia tu, lakini mwenye kushinda ni wewe. Mungu atakupa, atasema na wewe, atakupa mawazo. Wakati mwingine anasema lakini ulivyo hivi na unavyowaza hivi na hali sio sawa, ananyamaza. Sasa wewe kama ndo umeshindwa, hiyo sauti utaipuuza au itakaa siku mbili, siku ya tatu unarudi kuwa vile vile kama ulivyokuwa mwanzo. Lakini Mungu anakuambia hali hii ya ndani ni dhambi iko mlangoni, inakuotea, inakutamani, unapaswa uishinde. Maana yake nini? Inapaswa usiifungulie mlango, iingie ikushambulie. Kama ukitenda vema hutapata kibali, maana yake hakufanya vizuri. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini hayapasa uishinde. Kama ukitenda vema kwenye eneo gani? Alikuwa hakutenda vema kwenye sadaka, na kwa sababu alikuwa hakutenda vema kwenye sadaka hakubarikiwa. Mdogo wake alitenda vema akabarikiwa. Anasema ukitenda vema utapata kibali. Manake ukifanya kama mwenzako nitakubariki, lakini usipofanya vizuri dhambi inakuja inakutafuna. Unapaswa uishinde. Unaishindaje? Badilika kwenye hilo eneo, ufanye kama mwenzako, mdogo wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Kaini akamwambia Habili nduguye, ndani sasa huko vita ya ndani. Kaini anamuondoa mdogo wake ambaye anaona ni kikwazo cha yeye kupata kibali. Kumbe Kaini hakuwa kikwazo cha, kumbe Habili hakuwa kikwazo cha Kaini kupata kibali. Kikwazo ilikuwa ni utu wake wa ndani na ibada yake kwa Mungu, na hasa kwenye eneo la sadaka alikuwa na shida. Mwenye masikio na asikie. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, yani twende kule porini. Walipokuwepo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Unajua alimuua kirahisi kwa sababu mdogo wake hakujua kama kuna vita. Kwa inawezekana yeye alichukua lungu au mundu akaenda nao, anajua labda tunaenda tu porini. Kwa hiyo alipofika akamkata. Hawajagombana, hawaja nini, huwezi kujitetea wala huwezi kujiandaa. Kamuua.
Nini kilitokea? Vita ya ndani. Ukiwa na vita ya ndani utaumiza watu wengi, aidha kwa maneno au kwa behavior, namna utakavyokuwa una ushirikiano na watu wengine. Utakapokuwa una behave, matendo yako, hali yako, matendo yako katikati ya jamii, mwenendo wako unaweza kuumiza watu wengine. Lakini pia ukiwa na vita ya ndani unaweza ukaishi duniani kwa hasara. Maisha yako hayatagusa watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako hayawezi kugusa watu wengine, kwa sababu tunaishi duniani ili kuacha alama. Zungu anaitwa legacy. Unaacha nini kwenye jamii? Unaachilia nini kwenye jamii? Sasa unajua vita yako ya ndani, kama utakuwa umeshindwa kupigana ukashinda, nataka niseme duniani utaishi, lakini maisha yako hayatagusa watu wengi. Na hatujaumbwa duniani tuwe hivyo. Tumeumbwa duniani ili maisha yetu yaguse watu wengi. Kwa vita yako wewe itakwenda kuumiza watu wengine. Ndicho alichofanya Kaini. Utahangaika na vitu vidogo vidogo, utavibeba wewe kuwa vikubwa na vitu yani maisha. Sasa Kaini akamuua mdogo wake, na walikuwa wawili tu. Seti alikuwa hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtu mwenye vita ya ndani hawezi kuisikia sauti ya Mungu, na hata kama basi anasikia hataelewa, kwa sababu moyoni huwa wanasikia sauti nyingi. Nirudie, mtu mwenye vita ya ndani huwa hawezi kusikia sauti ya Mungu na kuelewa, hata kama atasikia. Anaweza akasikia, lakini anaweza asielewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyoni mtu mwenye vita ya ndani huwa anasikia sauti nyingi. Huwa hasikii sauti moja, anasikia sauti nyingi. Sasa unajua wewe, unajua hivi na hivi, unajua wewe, unajua sasa unajua Mungu naye anasema, lakini kuna sauti nyingi. Unaona anavyokuangalia huyo, anakudharau tu. Mungu anasema nakupenda na kuwazia mawazo mema, lakini unaona hawa watu bora ningeondoka hapa tu niachane nao. Lakini Mungu naye anasema. Wewe unakuta huyu mtu hawezi kujua sauti ya Mungu na kupambanua sauti ya Mungu, kwa sababu ndani yake hakuna utulivu na sauti ni nyingi. Ingesema jiue, ingesema hama hapa, achana naye. Kama ni mwanamke anasema toka kwenye ndoa hii, achana na mwanaume huyu. Na yeye mwanaume naye anasema unajua wewe nilikosea kuoa huyu, si ungepatia yupi ambaye hujawahi kuishi naye, sio mkeo, huwezi kujua kama na mzuri kwa sababu mpaka ukae naye. Hata huyo naye ulikuwa hukumjua kwa sababu ulikuwa hujawahi kuishi naye. Marko sura ya 4 mstari wa 11 na ule wa 12. Sikiliza, na muda wangu unaisha, naomba unisikilize vizuri. Mstari ule wa 11 anasema, akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Ibilisi akitaka kumshika mtu huwa anashika kwanza masikio ya ndani, anasikia lakini haelewi, anasikia sauti nyingi. Unakumbuka habari ya Yohana sura ya 5, yule mgonjwa pale kwenye lile birika mlangoni mwa Yerusalemu. Biblia inasema alikuwa amekaa pale anasubiri malaika aje atibue maji ili afanye nini? Ili aweze kupona. Wenzake wakawa wanapona. Simahi kuisoma. Na siku nilisoma hapa nikawafundisha wale waliokuwemo na mimi zamani.
Ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Twende haraka kidogo. Kuna kitu nataka nimalizie, tuombe. Tuanzie mstari ule wa pili. Yohana 5 mstari wa pili. Tasoma mpaka wa 9 haraka kama unaandika. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda. Hii parishi yetu inaitwa Bethesda hapa Kiruvi. Ndio tuliichukua hii hapa. Nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Very simple question. Si unajua ni swali rahisi sana. Unataka kuwa mzima? Basi. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Anaanza kueleza uchungu kwamba watu hawamjali, alafu yeye hana ndugu. Unaona, na wenzao wenye ndugu wameondoka siku nyingi, maana walipokuwa wametibuliwa wakawarusha, lakini yeye hana mtu. Sasa lakini Yesu kasemaje? Unataka kuwa mzima? Jibu ilikuwaje? Ndiyo, nataka kuwa mzima. Kwisha. Sasa unajua mimi sina mtu wa kunitupa, unajua maji yakitibuliwa wenzangu wanarushwa, wanaingia wenye ndugu zao, wenye ndugu zao. Unajua sisi usituone hivi tumekaa muda mrefu miaka hii yote, mimi sina ndugu na ndugu zangu wamenitelekeza, wamechoka hata kuniuguza, hawaji hata kuniangalia. Alikuwa na vita ya ndani, hakuelewa. Swali rahisi, lakini hakuelewa. Ukiwa na vita ya ndani huwezi kuisikia sauti ya Mungu ukaielewa. Maana hapa alikuwa yeye ndani yake kuna shida. Hata ukiangalia kina Mariamu wale ndugu zake Lazaro, wanasema hata kama amekufa ndugu yenu atafufuka. Hey, najua atafufuka siku ya mwisho. He? Mimi ndio huo ufufuo. Hey, tunajua atafufuka siku ya mwisho. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Haya, ondoa hilo jiwe kwenye mlango wa kaburi. Acha, ananuka. Na Yesu alipokelewa kwa shutuma. Hey, alikuwa amekaa siku 4, wamempa taarifa siku 4. Yohana 11 andiko utasoma nyumbani. Anatokea tu wakamdaka na neno. Hey, manake hukujali, ungekuja siku ile ya kwanza, ungekuja ndugu yetu asingefanya nini? Asingelikufa. Sasa umechelewa, nimekwambia siku 4, ndio tunavyolaumiwaga wachungaji. Nataka kututembelea tutembelee hiyo. Kwa hiyo huyu alikuwa na shida. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Maana aliona huyu, ngoja tu nimhurumie tu. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kufanya, hebu niende haraka kwa dakika hizi chache. Mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, lazima uchukue hatua, fanya maamuzi. Vita ya ndani inahitaji maamuzi, kwa sababu vita ya ndani huwa haiwezi kumwacha yenyewe mtu. Lazima uchukue hatua, haiwezi kukuacha yenyewe hata siku moja. Yaani haiwezi kusema sasa huyu nimemshambulia, nimechoka, naondoka. Huwa haiko hiyo. Vita ya ndani lazima upigane.
Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unajua? Kwa sababu ufumbuzi wa vita ya ndani uko kwenye kuchukua hatua tu, si vinginevyo. Ngoja nikuonyeshe, nikukumbushe habari za watu hawa, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 10. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Yaani kila mmoja akawa anawaza, yaani hapa tulipo lazima tutakufa. Yaani tunakiona kifo kabisa kiko mbele yetu. Kule mjini kuna njaa. Hapa kwa nini sasa tumekaa hapa? Tunasubiri nini? Mbona tukikaa hapa tunakufa tu? Walikuwa na mahangaiko, kila mmoja mahangaiko kule moyoni. Anasikia kufa, anaona kufa. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Unasikia kule ndani, ukienda mjini tutakufa. Mjini na kwenyewe kule hakuna uzima, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Maana yake hapa tulipo tutakufa. Tukienda mjini kuna njaa, watu wanakula mavi ya njiwa na vichwa vya punda, chakula hamna, tutakufa. Hawa Washami nao ni maadui zetu, wametuzunguka. Tunajua huko nako kuna kifo, lakini sasa tutakaa hapa tutakufa. Wakaamua basi, wakaondoka kabla ya kupambazuka ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja. Hapa cha ajabu, kitu cha kwanza wakala. Sasa hapa walishafanya maamuzi. Angekuwa mtu mwingine hapa, vita ya ndani imekolea. Maamuzi, unapochukua hatua, ukiamua, manake unajitoa sadaka, una sacrifice maisha. Unajua kwa nini? Kama wangesema hivi, hao Washami walipoondoka hiki chakula kama wameweka sumu, je, wasingefanyaje? Na wangekufa. Lakini okay, kama tunataka kuonja ili tuone hakina sumu, nani anatangulia kuonja? Na yenyewe ingekuwa mtihani. Walichoamua wakafanya nini? Wakala. Kuchukua hatua kunahitaji kujitoa kafara. Kwenye eneo gumu ukitaka kutoka lazima useme potelea mbali. Uchukua hatua bila kufikiri matokeo negative, kwa sababu ukifikiri kinachotokea kwako kitakutia hofu. Na ndio maana watu wengi hata kwenye eneo la sadaka hawezi kutoa, kwa sababu anafikiri baada ya kutoa mimi nitabaki na nini? Kama shida yenyewe iko hivi alafu nitoe itakuwaje? Lakini hapo hapo ndipo unapoteza muujiza, ndipo nafunga mlango wa baraka zako. Hawa wakachukua kala na kunywa, hey. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, imekuja tena ndani tena ndani tena. Hey. Mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata tutakapopambazuka Inaonekana mtu mmoja alikuwa amepata hiyo akili. Madhara yatatupata, basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Hebu mstari wa 11 anasema hivi, na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Hebu ngoja niishie hapo. Unajua, ngoja nikwambie, ukichukua hatua Mungu anaweza kufanya zaidi ya wewe ulivyokuwa unawaza. Kwa nini? Unajua, mimi nilitegemea wale walinzi wangewafukuza wale wakoma kama walivyowafukuza mwanzo. Kwamba toka. Lakini sikiliza walivyotokea, wasema jamani, sikiliza, sisi tumekwenda kwenye kambi ya Washami, kuna chakula kule. Hakuna alisema nyie toka, wenye ukoma nyie ni najisi. Hakuna. Ukichukua hatua, ukoma wako unasahaulika. Umeshikilia ukoma kwa sababu hujachukua hatua kwenye maisha yako. Lakini Biblia inasema walipokuwa wanaondoka wale wenye ukoma, ndipo Mungu akasikizisha kishindo wa Shamu. Mtu mmoja akahubiri kwenye kongamano moja akasema, yani wale walipokuwa wanatembea ti ti ni kama sasa jeshi, kumbe watu tu wanne waliochukua hatua. Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua hatua. Unajua, kwenye kuchukua hatua ndiko kuna muujiza, ufumbuzi wa kila jambo ambalo limesumbua utu wa ndani na kufanya vita kali. Ni gharama yake ni kuchukua hatua, na hii ndiyo gharama ya juu ya kulipa ili kushinda vita ya ndani. Hatua. Chukua hatua. Unasema Mungu anataka mtolee sadaka, sema mimi najenga. Hutajenga umalize. Sababu Bwana asipojenga mji, wajengao wafanya nini? Kazi bure. Ndio hiyo unaweza kujenga, unamaliza, unashangaa. Nakuja tu radi, ukuta unapasuka mpaka juu. Alafu unainama hivi. Vunja ukuta. Ukivunja ukuta, ukimaliza kujenga, ukipiga mahesabu, lile fungu la 10 la nyumba yetu uliyojenga limeenda tena na kuongezeka labda hata 700,000. Bwana amejitwalia sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamaliza kujenga alafu unatokea tatizo, unagharimia fedha nyingi tatizo hilo mpaka kuja kulimaliza, au mpaka ushindwe Mungu aje akusaidie, gharama imezidi kuliko nyumba uliyojenga. Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua. Mimi namfurahia yule mama mwenye aliyekuwa na shida ya damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alisema moyoni, moyoni. Mathayo 9:20-21. Alisema moyoni, takapogusa tu pindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo anataka kuachana na upofu, alichukua hatua. Watu wanasema nyamaza kipofu, anasema hakuna, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haijalishi na waparamia na wakanyaga mizi, lakini yeye anaenda akavua tupa na lile vazi la lile la zambarau lile la vipofu, tupa nje. Sio alienda uchi, potelea mbali, wataniona uchi nikiwa kipofu, lakini nikiwa na macho nitavaa nguo. Tupa lile vazi. Alafu akwenda kupokea macho, ndio tafuta vazi langu liko wapi navaa. Kwani nabaki kwenye uwanja ule, mimi naondoka na macho yangu, potelea mbali. Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua kwenye jambo lolote ambalo ukitaka kufanya kwa Mungu wako, alafu unasikia unapata maswali humo ndani, sema shetani, hili hili ndo nalifanya sasa. Utashangaa, utashangaa. Washami hawatasimama mbele yako. Haleluya. Haleluya. Sauti zinazokuzomea zinasubiri uamuzi wako. Hao watu walikuwa wanaambia wao wana ukoma, hawa wanaenda nje ya mji huko, nyinyi najisi, nyinyi mna ukoma, mkosi mtupu. Unajua sauti zinazokuzomea kutokana na hali yako zinasubiri uamuzi wako. Fanya kikao, chukua uamuzi.
Fanya mkutano na nafsi yako, maana yake jiite ni wewe mwenyewe unafanya kikao. Kama ambavyo huyo adui huwa anakuketisha, anasema we ukijaribu kufanya si unajua hivi. Sasa sema ondoka, nataka nijiite mwenyewe mkutano. Kwa fanya ndani kwamba sasa ninaamua. Na hawa wakoma walifanya kikao. Wakasema hivi tunakalia nini hapa? Tunakufa hapa. Tukienda kule tutakufa. Tunaamua. Kule kwa wakoma, kwa Washami ndo kuna chakula, huku mjini hakuna. Sasa unajua tukafie chakulani. Umesikia? Tukafanyeje? Tukafie chakulani. Maana huku mjini kuna njaa, hapa penyeni porini hamna chakula, kuna kufa hapa. Mjini kuna kufa. Kwa Washami kuna kufa, lakini na chakula pamoja. Tukafie chakulani. Kama kuna ahadi ya Mungu juu ya tendo fulani, ukitaka kufanya shetani anakuzomea, chukua hatua, sema sasa shetani sikusikilizi, naenda kufanya. Hapo utaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawa wakoma walizomewa tu wakati wakiwa hawajawaonyesha watu wa mfalme chakula. Walipowaonyesha chakula, walipochukua hatua, wana chakula, hakuna aliyesema wakoma, sisi hatuende kufuatilia huko tukaangalia chakula hicho kilicholetwa habari na wakoma. Hakuna. Mkoma akiwa na chakula watamuosha vidonda, lakini paka achukue hatua. Umeshindwa kuchukua hatua, ndio maana umebaki na ukoma. Tatizo lolote ambalo linakutafuna ni ukoma. Na hilo tatizo umelishikilia wewe kwa sababu ndani yako kuna vita. Siku nyingi Mungu anasema na wewe unagoma. Unajua hupaswi kuogopa kuchukua maamuzi kwa sababu unaogopa adui anayekuogopa. Washami walikuwa wanatisha, lakini hawa wakoma walipochukua hatua, Washami wakakimbia. Hawakukimbia jeshi, wamekimbia watu wanne waliochukua hatua. Haleluya. Lakini pia jenga imani katika msingi huu ukitaka kushinda vita ya ndani. Msingi huu unasema hivi: kila tatizo ni la kupita. Kwa lugha rahisi, hakuna tatizo la kudumu, ila mtu ndio huwa wa kudumu. Kila tatizo linapita. Mtume Paulo anasema kwamba hakuna jaribu lisilokuwa na nini? Na mlango wa kutokea. Kwa hiyo jijengee imani kwamba nitafanya kile Mungu anataka nifanye, kwa sababu hakuna tatizo la kudumu, hakuna tatizo lisilopita. Kila tatizo kama lilikuja, maana yake litakwenda. Mmenielewa? Kama lilikuja, kama lilivyokuja pia litaondoka. Lakini linaondokaje? Chukua hatua. Amen. Kama hatua unayopaswa kuchukua ikiwa vita yako ya ndani ina mtu pia amechangia, na huyo mtu ukamweka moyoni, chukua hatua ya kusamehe. Kwa nini? Unajua kanuni iko hivi: unayemshikilia moyoni amekushikilia na ameshika hatua zako. Narudia, uliyemshikilia amekushika na wewe, mmeshikana. Siku ukimwachia moyoni na yeye anakuachia. Hey, Biblia inasema hivi, msiposamehe na nyinyi hamtafanya nini? Hamtasamehewa. Sasa okay, nani kamshika mwenzake? Wewe unataka Mungu akusamehe, ila anasema hivi, msamehe afu na mimi nifanye nini? Nikusamehe. Okay, wewe umemshika yule, yeye hajakushika. Sasa uliyemshikilia na yeye kakushikilia. Usiposamehe na wewe usamehewi, na usiposamehewa huwezi kujibiwa maombi. Nani kamshika mwenzake? Eh? Watu wa Mungu, nani kamshika mwenzake?
Marko 11, hebu tusome. Marko 11 mstari wa 23 mpaka 26. Tutakwenda kumaliza, tumshukuru Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, sio tu kung'oa mlima. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni. Sio ya kwenu tu, sio kung'oa tu mlima, kizingiti, msaada wa mlima. Mlima unaweza kusaidiwa na kutokujibiwa kunaweza kutokana na kutokusamehe. Kwa pale sasa asiwe shetani wala Mungu hahusiki, ila uliyemshikilia na yeye kakushikilia kwenye maombi hutajibiwa. Ila na wewe umemshikilia moyoni, una hasira naye kweli, una uchungu naye kweli, alafu na yeye sasa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maombi yako naye kakushikilia kweli. Kwa hiyo uliyemshika naye kakushika, kwa hiyo mmeshikana. Ukimwachia naye anakuachia, unaomba unajibiwa. Oho, oho, unanielewa kweli ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umemshika moyoni, yeye amekushika kwenye maombi, na yeye anasaidia milima yako iwe mbele yako. Watu kusema toka ukatupe kule, yeye kaisimamisha hiyo milima. Na wewe umemshikilia moyoni, hutaki hata kumuona. Ukimuona yuko mbele yako na kwepa njia, unapita hata kwenye miba. Ulikuwa unacheka akitokea, hata mlikuwa wenzako mnacheka nao, wenzako wataendelea kucheka, wewe umenyamaza. Wewe naye kaja kufanya nini? Toke tu. Wangejua anavyoniudhi mimi, wangejua nisivyompenda. Baba, katika jina la Mungu, angalia mfalme, angalia mshahara wangu, daraja sipandi. Unajua wenzangu wanaajiriwa jana, alafu mimi umesema nitakufanya kichwa, nitakuinua, nitakufanya kichwa. Unasimama na ahadi, alafu yule naye kule akiwa pale sema fulani kanichukia kweli, yani hata nikifanyaje haiwezekani, hata nikimsalimia hasalimii, naye anasema anataka aongezewe daraja, nimeshika na mimi daraja lake, kalia daraja kalikamata. Siku ukimwachia naye anaachia daraja lako. Anasema hivi, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kung'oa milima ni hadithi. Funga vitabu vyako. Samehe kwa sababu ya uhuru wako. Samehe kwa sababu ya uhuru wako. Samehe kwa sababu ya mbaraka wako. Samehe kwa sababu ya kuachiliwa kwako. Chukua hatua. Chukua hatua. Kuna watu wameshikilia watu wako makaburini. Yaani wao watu walishakufa lakini yeye bado anamkumbuka. Unajua nisinge yu marehemu bwana. Ni marehemu tu. Kwa hiyo na wewe umekufa, ni mfu na wewe. Maana wote mko kaburini. Maana amekushika aliyekufa. Kwa sababu wewe umemshika. Samehe. Chukua hatua. Yale ambayo unataka kufanya na unasikia Mungu anakuambia ufanye, lakini huku ndani kuna sema haiwezekani. Nataka niseme yanahitaji wewe kuchukua hatua. Ndipo utakapomuona Mungu. Mungu awabariki sana. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Ulidhani hilo unalopitia ni gumu, wala sio gumu, wala sio gumu, wala sio gumu.
Limekuwa gumu kwa sababu imekuwa ni vita ya ndani ambayo hujaichukulia hatua. Unapigana mwenyewe, hutaki kuachilia, hutaki kusamehe, unapigana kwa namna ya mwilini, na kwa sababu umepigana kwa namna ya mwilini umeshindwa. Vita hiyo sio ya mwilini. Chukua hatua za imani umuone Mungu kwa upya. Chukua hatua kwa imani umuone Mungu kwa upya. Kama kuna mtu unapaswa kumsamehe, samehe. Umemshikilia naye kakushikilia, amekuweka hapo. Nasikia kuna binti mmoja katikati yetu hapa aliachwa na mchumba wake, amemshikilia miaka mingi, na huyo mchumba amekushika tena, mwenzako kaoa, wewe kakushika. Mwachie, mwachie. Mungu ananiambia niseme na wewe, mwachie, mwachie tena, mwachie, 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 kwa sababu huyo ndiye amesababisha hata majini wanakutembelea usiku, kwa sababu hujamwachia. Una ndoa na yeye kwenye ulimwengu wa roho. Mwachie. Kila unapokumbuka unasikia uchungu mkali. Mwachie. Naweza kuwa haukuwa mpango wa Mungu, unang'ang'ania. Umezuia mpango wa Mungu sasa muda mrefu, na jambo hilo litakuletea mtu asiyekuwa sahihi. Achia. Nyosha mikono yako juu. Msamehe, msamehe. Wewe mwanamke, yule baba amekimbia akakuachia nyumba peke yako, umelea watoto peke yako, unasikia hasira. Mwachie, mwachie, mwachie. Siku ukimwachia watoto wako, Mungu atakuwa ndio baba yao. Vita imekuwa kali ndani yako, imefunga na ufahamu wako wa maendeleo na kufanya vitu vingine ambavyo Mungu alitaka vifanye kwako, vimesimama, vimesimama. Mwachie huyo wifi, mwachie huyo wifi, mwachie huyo shangazi, mwachie. Roho Mtakatifu, tunatamani kushinda vita ya ndani, tunatamani kushinda vita ya ndani. Wewe ambaye una shida kwenye eneo la kutoa, kumtolea Mungu, amua kushinda. Amua kushinda hiyo vita. Utaona mkono wa Mungu. Sisi tumeneemeka baada ya kushinda hilo eneo, hatukubaki kama tulivyo. Unajitesa, unajisikinisha, umebaki na hivyo hivyo, hutaona nyongeza. Shinda vita ya ndani. Mwambie Mungu, nisamehe, unirehemu. Kuanzia leo naachilia na kuchukua hatua. Vita ya ndani imesababisha kuwa na vidonda vya tumbo. Hutaka upone kwa sababu huo ugonjwa sio mapepo, ni vita ya ndani. Achilia, achilia. Kubali mazingira, furahia mazingira, achilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimekuwa mwaminifu, nikaleta ujumbe, nikaufikisha kwenye moyo wa mtu huyu kupitia masikio yake. Geuza umateka wake sasa, maana umesema ulituma neno lako na kuwaponya watu wako na kuwatoa kwenye maangamizo. Ni kweli aliangamia, Alipomshikilia ndugu yake na yeye akashikiliwa. Mungu mwaminifu sana, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu wangu ambaye yuko mahali hapa, fanya matengenezo ndani ya moyo wa kila mmoja. Geuza sasa umateka wake. Ribo sheke raba, ifungue mioyo iliyofungwa na adui. Fungua moyo ulioshikiliwa na adui. Fungua moyo ambao umefungua mlango mashetani wakaingia ndani ya huyu mtu. Nguvu yako iliyokuwa imezuiliwa isiguse maisha yake na kumponya. Sasa ipenye kwenye nafsi yake, ipenye, itembee kwenye viungo vyake, asikie nguvu ikitembea ndani yake. Ule uchungu, uchungu, uchungu. Najua wewe uchungu wakati mwingine huwa ni roho. Roho ya uchungu sikia, uchungu sikia, achia maisha yake, achia moyo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia huzuni, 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 hasira uliyekaa kwenye kifua chake, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti, achia. Fungua moyo wako. Nasikia Mungu anataka kubadilisha, anataka kubadilisha. Nasikia Mungu anataka kubadilisha, kubadilisha, kubadilisha huo hilo jiwe lililokaa kwenye moyo wako. Mungu anataka kuliondoa jiwe lililokaa kwenye moyo wako. Sema, Ee Yesu, ninatamani kuwa mwingine kuanzia leo. Natamani kuwa mwingine kuanzia leo, kwa sababu umesema na moyo wangu. Natamani kuwa mwingine, natamani kushinda vita ya ndani, natamani kuwa mwingine. Roho Mtakatifu, ingilia kati juu ya vita yangu ya ndani, nisaidie, uniwezeshe kuachilia, kusamehe, kuachilia na kusamehe na kusahau kwa jina la Yesu. Nisaidie niweze kuchukua hatua ya ushindi, kwa sababu nimeamini neno lako, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe adui uliyeshikilia moyo wangu, achia moyo wangu, achia utu wangu wa ndani. Kuanzia leo hii vita ya ndani ninatangaza imekwisha. Asante Roho Mtakatifu, ni wewe uliyesema na kanisa lako siku hizi tatu. Unawajua waliokuwa na vita ya ndani, haukusema bure. Naomba uponyaji wa kanisa lako, wape hekima, wape ufahamu, zile sauti zingine zinyamaze kimya katika jina la Yesu. Zinyamaze kimya. Zile sauti za kuwatia hofu, za kuwapa mashaka, zinyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utakaochukua hatua, uwabariki, uwainue. Siku moja wasimame, waje na ushuhuda, wakaseme neno lile, ujumbe ule umebadilisha maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waseme nilichukua hatua, nimeona matunda haya. Asante Yesu. Neno lako ni kamilifu, neno lako ni kweli, neno lako huthibitika. Ukalithibitishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.